Shogile kwako sikaribii tena. Yaani uko ndani kwako kunanuka libwasu lukokolo, ming'ande, chipwato chimpuma. Shogangu uko ndani kwako kumechina. Hivi kwani ufanye usafi vizuri wewe ndani kwako?
Asa wewe ndugu yangu ulikuja kunichunguza, ulikuja kuona ninapokaa ili nikiugua, nikiumwa uje unisaidie.
Ah, sijakuja kukuchunguza. Ila mimi shogangu mdomo wangu haujavaa sketi, mdomo wangu haujavaa chupi. Siwezi kukalia kimya mambo kama wao wanayafanya. Utakuja kupata magonjwa ya mlipuko shogangu. Yaani uko ndani kwako kumegaga da. Jamani kitutu.
PUNGASESE.
Ah, za siku.
Nzuri udugu wangu.
Vipi kwema?
Ah, kwema tu ndugu yangu, hamna hata jipya.
Yaani shogangu sio umependeza, yaani umedamshi, uko ng'ari ng'ari, umenenepa.
PUNGASESE umeanza uishui maneno. Mwenzako mimi nimependeza nilipopanga pale kuna shamba la matembele, mixer nikinunua dona, nikuchambua matembele na kupika ugali.
Ya kweli ya shogangu, mbona mashavu hayo kama mashavu ya nyama hayo shogangu na mashklobu do kisingenge.
Mimi niko single na enjoy.
Uko single wapi? Sio shemeji anafanya mambo yake.
Mbona nishachana naye, nishampiga kikono muda kitambo.
Oe, yule mwenye kitambi kama kalala chips ushachana naye?
Kitambo muda nishampiga kikono.
Aya, unaenda wapi udugu wangu? Maana wewe zululu zululu unazurura kama kuku wa Kiswahili shogangu. Na umekuja mtaani kwetu hapa. Mimi unajua nakaa kwa mzee Shebe hapa.
PUNGASESE, unakaa pale kwa mzee Shebe?
Nakaa kwa mzee Shebe tu hapo.
Sasa wewe si jirani yangu, mimi nakaa kwa mama Juma hapo.
Mama Juma huyu kishanshuda mtaa mpika vitumbua.
Ah, anajulikana.
Ah, na mimi mtaa una nisiyemjua. Na nani asiyemjua PUNGASESE kama PUNGASESE? Mtaa wote unanijua huu.
Basi ndugu yangu acha kumaliza maneno. Mimi ninachokuomba tuende kwangu. Kuna kuugua kuna kufa, ukapajue nyumbani kwangu.
Eh, kweli udugu wangu nimefurahi hatari kukuona.
Au tupande boda boda.
Tupande boda boda wapi bwana, salio malige?
Ah, wewe acha ubaili.
Hela inge sina. Tutembeleanage.
Haya ndugu yangu,
Yaani nimefurahi kweli shoga yangu kukuona.
Ah, PUNGASESE unanishinda basi ndugu wangu.
Yaani tuna kama jirani kweli hapa tujai kuona. Kitutu.
Karibu tena ndugu wangu.
Ah, kiukweli shogile kwako sikaribii tena. Yaani uko ndani kwako kunanuka libwasu lukokolo, ming'ande, chipwato chimpuma. Shogangu uko ndani kwako kumechina. Hivi kwani ufanye usafi vizuri wewe ndani kwako? Yaani shogangu wewe mwenyewe si mwanamke shogangu unashinda kufanya usafi. Kama unavyoweza kujipodoa, unavyoweza kujiremba na ndio inavyotakiwa ndani kwako pia kuwa hivyo hivyo ndani kwako kufanya usafi. Mbona ndani kwako kumegagadaa kiasi hiko? Nguo umetupa tafarani, mimi nguo yani umeweka chekwa chekwa.
Asa wewe ndugu yangu ulikuja kunichunguza, ulikuja kuona ninapokaa ili nikiugua, nikiumwa uje unisaidie.
Ah, sijakuja kukuchunguza. Ila mimi shogangu mdomo wangu haujavaa sketi, mdomo wangu haujavaa chupi. Siwezi kukalia kimya mambo kama wao wanayafanya. Utakuja kupata magonjwa ya mlipuko shogangu. Yaani uko ndani kwako kumegaga da. Mimi nguo umeitupa tu ovyo ovyo, mimi vyombo michafu. Ukionekana mtaani nakwambia unavyopendeza, ulivodamshi, unavong'aa kama mwanamke kweli, ila ndani kwako pana kushindwa kufanya usafi.
Nikwambie kitu ndugu wangu. Emfanya msafara kama Jini Maimuna hapa kwangu, ondoka. Sitaki maneno na wewe. Kama umekuja kunichunguza basi naomba inatosha. Nenda.
Ah, kuchunguza kwa kipi cha kukuchunguza? Wewe ni mchafu, wewe chafunge.
Haya, sawa, wewe msafi.
Fanya usafi ndani kwako.
Wewe nenda bwana nikuchunguze ili unichunguze.
Utakuja kupata magonjwa ya mlipuko.
Muangalie sura yake mnafiki.
Unalala na ming'ande ndani huko.
Sasa wewe inakuhusu nini?
Libwasu lukokolo. Abeda shumlo dolide.
Nenda bwana wewe.
Bwana go.
Go mwenyewe.
Libwasu lukokolo go.
Kazi yako mbea huyo.
Kwako kumegagada go.
Mnafiki. Fuatilie.
Chafunge go.
Sasa inakuhusu nini?
Weka nguo vizuri go.